Mtanange wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons umemalizika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na hapa tunao mashabiki wa Yanga, namzungumzia yuko Jimmy Kindoki na Daudi Yanga. Wataongelea kidogo tathmini yao mchezo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania Bara. Jimmy, mambo?
Mambo sio mazuri sana.
Pole na matokeo.
Eh?
Pole na matokeo.
Nashukuru.
Usihuzunike sana kwa sababu ndo kwanza mechi yenu ya kwanza. Kwa upande wako wewe umeonaje kikosi chenu ikiwa ni mechi ya kwanza ya ligi kuu Tanzania Bara?
Kikosi kizuri, wachezaji wazuri, unawaona kabisa, pamoja kwamba hatukuweza kuibuka na ushindi, lakini timu ilikuwa ina njaa. Yaani mtu alikuwa anatafutwa kwa dakika zote. Walichokifanya Prison, kipindi cha pili wameingia kwa ajili ya kupaki basi. Kwa wao game plan yao ilikuwa waje Dar es Salaam wapate pointi moja. Lakini timu imepambana, iko vizuri, isipokuwa bado najiona kama nipo msimu ulioisha. Umeelewa? Kwa sababu tulitarajia baada ya timu hizi zote kufanya usajili, tumepata wachezaji wazuri, basi Watanzania angalau na wao wafaidike kwa kuona soka safi. Lakini anatokea mtu mmoja tu anakuja kutuharibia mpira. Ndio maana nasema naona kama bado tupo msimu ulioisha, kwa sababu marefari na waamuzi hawa pembeni bado matatizo ni yale yale tu. Yaani tatizo ni lile lile tu. Sasa nashindwa kuelewa kwamba hawajui mpira au wanafanya kusudi, lakini tunarudi kule kule. Sasa hatuwezi kuwa na mpira huo. Tumeona wenzetu Simba walivyocheza huko na wenyewe EF wamenyimwa goli. Hapa tena mwamuzi anafanya maamuzi ya kiuni, umeelewa? Maamuzi ambayo yanawabeba wenzetu kuliko sisi. Sasa tunarudia tena mambo yale yale. Tumekuwa tukiongea kila siku, tumekuwa tukipiga kelele, bwana waamuzi wabadilike. Mpira sasa hivi lazima utakuwa na kasi kwa sababu wachezaji wamekuja wazuri, lakini unakuta mwamuzi anaingia uwanjani na relax. Anafanya maamuzi ambayo kwa kweli sio ya kimpira. Ndio maana mimi nasema naona kama bado nipo msimu uliopita tu.
Unadhani nini mfanye marekebisho wapi hasa? Mmepata nafasi nyingi na mmeshindwa kuzitumia.
Sisi marekebisho ya nini? Kikosi kiko kizuri, marekebisho ya nini? Sisi hatuna haja ya marekebisho. Marekebisho afanye kwa waamuzi. Umeelewa sio? Kwa mfano kuna nafasi moja ilipatikana, tulichezewa madhambi, lakini ikatokea advantage. Baada ya mwamuzi kuona hapa Yanga anaweza kwenda kufunga, akapiga filimbi. Kuna walitofautiana pale, mmoja anakuambia mpira wa kurusha, mmoja anakuambia twende. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku hata wao wenyewe communication yao inakuwa haiko vizuri. Ndio maana nasemaje Esther, sisi timu yetu iko vizuri kwa sababu tumeona namna ambavyo tulikuwa tunalitafuta goli. Kwa dakika zote 45 ambazo tumezicheza kwa kipindi cha pili, sisi ndo tumemiliki mpira na muda wote mpira ulikuwa upande wa pili, kama uwanja ulikuwa umeinama, isipokuwa tu nafasi ambazo tumezipata ni chache, tulishindwa kuzigeuza kuwa magoli kwa sababu wenzetu wao walikuwa wamebaki nyuma wote kwa ajili ya kupaki basi ili wapate pointi moja. Ndio maana sasa kama mwamuzi angekuwa fair, sisi tungeweza kuimaliza mechi tangu kipindi cha kwanza.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Ya maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell, mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu. Na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.